Wewe utaniongoza ni mwezi gani nifanye, lakini mwezi wa 10, wa 11, wa 12 lazima nifanye. Nimeipokea leo kwa jina la Yesu. Haijalishi napitia nini, lakini lazima nifanye. Haleluya. Nikawa nimemaliza hapo, tumemaliza ibada, tumeenda nyumbani. Saa Jumatano asubuhi baba akanipigia simu. Akanipigia, kuna taarifa akanipa za baraka. Alipomaliza kuniambia nikamwambia haleluya. Baba akashtuka. Pili, vipi? Mbona unasema haleluya? Ulikuwa unakufa kufa. Nikamwambia baba, nilikwambia nakuja kwako, yani katika hayo ulioniambia, hilo nalo ni mojawapo niliyokuwa nakuja kukwambia. Haleluya. Basi nimeenda kwa baba nikamsimulia, nikamwambia baba, mimi siku ile Jumapili ulivyosema, mimi nikasema mimi nafanya mwaka huu huu. Na ulivyosema tuanze kuhesabu, Mungu atafanya kuanzia sekunde 4, masaa 4, siku 4, dakika 4, mimi nikachukua. Haleluya. Nikamwambia baba, baraka yangu imeingia Jumatano, ni siku ya 4. Haleluya. Kwa hiyo mimi nimeanza kuzifurahia tayari, bado sijafanya, yani ile kukubali tu tayari nafurahia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anapoleta kitu, watoto wa Mungu anakuwa na makusudio. Mungu hana shida, ila sisi ndio tuna shida. Haleluya. Unapopokea Mungu anaposema utamuona Mungu. Haleluya. Mimi nafurahia baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Ngoja nifafanue kuhusu. Unajua vingine hawasemi kila kitu. Umeelewa? Wanasema kwa ufupi. Kuna mtu mmoja ambaye aliwekeza fedha yake kwa Pili. Pili ni mfanyabiashara. Huyo mtu amewekeza nini? Hela yake kwa nani? Kwa Pili. Sasa makubaliano kati ya Pili na huyo mtu ni hiyo pesa Pili airudishe mwezi wa 12 mwaka huu. Naelewa vizuri? Naelewa vizuri? Kwa Pili alikuwa anaona kabisa yani biashara yake inavyokwenda na kila kitu kinakwenda hakiendi vizuri. Kwa hiyo anahitaji hiyo hela aachiwe kwa muda fulani. Naelewa vizuri? Lakini ajui kwa sababu jamaa amempa masharti. Mwisho ni mwezi wa 12. Kwa hiyo huo ndio muujiza kapata. Kwa hiyo alipokubali, maana nilisema katika uongozi wa Roho Mtakatifu kwamba mtu yeyote atakayekubali ninachokisema sekunde ya 4, yaani akikubali sasa hivi, ukihesabu sekunde 1, 2, 3, 4, nyingine inaanza. Kama sekunde 4, dakika ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya 4, mwezi unafanyika. Ama siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya 4, ama siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya 4, ama wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya 4, au mwezi wa kwanza, ya pili, ya tatu, ya 4, na mwaka wa kwanza, ya pili, ya tatu, ya 4. Lazima vitu vifanyike hata kabla hajafanya. Hata kabla hajafanya. Mungu ambaye tunamsikia anathibitisha kazi kwako sasa. Kazi kwako. Mimi yangu nimemaliza. We do our best and God does the rest. Tunafanya kila tuwezacho, Mungu anafanya yaliyobaki. Kwa kwake ni muujiza kwa sababu ile baraka ambayo ilitamkwa juu yake imetimia, kwa sababu sasa hata nyang'anya nini mtaji ili aendelee kutengeneza nini faida kwa ajili ya maisha yake. Watu wangapi wanaendelea mtaji na wale? Wao wanaweza kufanya makosa, sio kitu chepesi. Kwa hiyo akapata muujiza siku ya 4, Jumapili, Jumatatu, Jumapili ile, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, siku ya 4 miracle inatokea. Hata hajafika Disemba, huyo mtu anambia sasa hivi usilipe Disemba, endelea. Hata kama Disemba haijafika, sasa hivi anamwambia endelea. Mungu atakushangaza katika nchi walio hai katika jina la Yesu Kristo. Binti yangu unataka kuolewa hapa, wanaume ni wengi duniani, tena wazuri, tena sio waliopigika. Lakini aliyepigika mwambie no.
Ya, unakamata channel sasa. Hebu tutuambie maneno.
Bwana Yesu asifiwe.
Shuhudia kwa kulinga bwana, usijikunyate. Mimi nakujua unajua malingo. Yaani hata sasa nasikia harufu ya. Amen. Endelea.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi namshukuru Mungu kama neno lake linavyosema kwamba ni mpya kila siku asubuhi, uaminifu wa Mungu. Kwa kweli tumeuona. Mungu ni mwaminifu. Haleluya. Mungu ni nini? Ni mwaminifu, hadanganyi, yeye sio mwanadamu. Last week nilipata, oh, samahani.
Tunajua. Wanajua.
Samahani, nimekuwa nikitumia lugha hiyo kwa muda mrefu kidogo, karibia wiki nzima, kwa hiyo najisahau saa nyingine. Wiki iliyopita nilikuwa nimepata safari, nilienda Kenya, Nairobi. Tulikuwa na training na watu wa mataifa mbalimbali. Kwa kweli namshukuru Mungu. Sijawahi kutoka nje ya nchi ya Tanzania, kwa hiyo kwangu hayo ni marefu mapya. Haleluya. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu.
Unajua heru. Sio heru. Aheru.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu. Nimetoka nje ya nchi, nimepanda ndege ile masaa mangapi, lakini sio hivyo tu. Namshukuru Mungu alinipa kibali. Bosi wangu hapa, yule mzungu ninayefanya naye kazi, alikuwa amenipamba sana kwamba huyu unayefanya naye kazi kuna kitu kipya amekifanya, nataka akija huko afanye presentation. Nikaogopa kweli, nikajua hivi nitaweza kusimama mbele ya wale watu wote nifanye presentation, lakini Mungu alinivika ujasiri, nilisimama mbele ya wale watu, nilifanya hiyo presentation na walifurahia, na kutoka kwenye hiyo wapo watu walijifunza. Kwa hiyo utukufu wote namrudishia Mungu. Haleluya. Si hayo tu, natarajia kuruka tena Jumatatu jioni, nafikiri nitakuwepo hapa next week. Mungu awabariki.
Haleluya. Nasema haleluya. Endelea. Sasa watu wa kuruka. Ni nani hawa warukao kama mawingu? Wanaonielewa mahali hapa wataruka katika jina la Yesu. Tunakwenda kuvuka. Shauri yako wewe unayesubiri vya kufanyiwa na mpaka tukusukume tukuwekee mikono na miguu, majira haya yameisha. Siwekei watu buto na miguu na mikono, siwekei mimi. Nawekea nadra nadra. Kwa hiyo aliye hai atakamata tena. Uniambia ulikaa pia hoteli kali na ulinipigia simu kutoka kwenye ile hoteli. Na wewe ambao umeshafika Nairobi, unasema inaitwa Uhuru Park. Wengine hawajui Uhuru Park iko wapi. Uhuru Park. Ile ni eneo ambalo ni nyeti sana Nairobi. Maana pale ndipo ikulu ya Nairobi ilipo. Ndipo mabalozi mengi yapo, ofisi ya balozi. Na hoteli yake ilikuwa pale. Kwa hiyo alikuwa ni ambassador, balozi. Na hoteli yake, hii ninachozungumza wengine hamjui, hoteli yake ilikuwa ni 4 star, nyota 4. Mwanza nafikiri hamna. Ukisema Nairobi nyota 4 ni nyota 4, nyota 4. Nyota zinaishia 5 katika mahoteli duniani. 5 star. Yuko pale mtoto wa kike amejituliza kwa hakika supu. Huko Jose nyumbani anajimema mema. Yeah! Hallelujah! Hallelujah! Hapa vitu ni mazuri bwana. Lakini nimeona safari yake, nataka kushuhudia hapa. Mbona alivyoanzia? Mbona alivyoanzia chini? Anakwenda huyo. Anakwenda kwa juu kwa macho kobe. Anakwenda huyo. Wanatoka kwa macho kobe.
Tokeza ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Ninakuja kwako, sijakusahau. Muunganiko wako na Mungu, muunganiko wako na Mungu. Petro alikuwa ameungamanika na Yesu. Petro alikuwa ameungamanika na Yesu. Muunganiko wako na Mungu aliye hai unakwenda kutokeza pesa ndani yako, hata kama watu walishakufuta kwenye ukoo wenu, hata kama walishakusahau, hata kama walisema Mungu, sikiliza, hii haitokani na elimu yako. Petro alikuwa ni mvuvi wa sangara na dagaa. Petro alikuwa hana elimu. Petro alikuwa hajulikani. Petro alikuwa ni mburukenge wewe, ni nyoronyoro, lakini pesa ikatokeza ndani yake. Haijalishi uko wapi, wewe ni nani. Wanaopigana vikumbo watapigana vikumbo. Pesa inakwenda kutokeza ndani yako na utakuwa strong duniani katika jina la Yesu. Huu mdomo ni mdomo wa Mungu. Umesema haya na itakuwa vinginevyo, bali itakuwa kama nilivyosema katika jina la Yesu Kristo. Nitakwambia mara nyingi, nimeshika microphone hapa, kelele inasikika mbali. Kinachoongea sio microphone, anayeongea ni mimi, sio hii mic. Ingawa hii mic imepeleka sauti kule, vile vile kwa Mungu, anaongea ni Mungu, ananitumia kama mdomo tu, anatumia kama mdomo tu kufikisha ujumbe. Ukimwona muulize. Ninajiamini, nasema shetani anasikia na Mungu anasikia. Nimemsikia Mungu, sema maneno hivi, yeye ndiye anasema kupitia mimi. Shetani hana la kufanya. Shetani ni burukenge. Shetani tutamfinyanga kama udongo, tutampiga kakili mpaka jinyee. Watatutambua. Haleluya! Nasema watajua kizazi cha watu wanaomjua Bwana Mungu wao kimeiona juu katika jina la Yesu Kristo. Akaenda wakamsikiliza, akazungumza Kiingereza cha Kiingereza, wakamuelewa. Na amekwambia ndege nyingine zipande tu binti yangu, wewe zipande. Tunapenda kukaa na watu wanaonukia ndege ndege. Kunukia peke yangu haitoshi, nataka watu wanaonukia ndege ndege. Maana nikizungumza mnielewi. Sasa angalau naweza kuingia na watu wanaoelewa ndege inafananaje. Haleluya! Na wewe majira yako yanakuja katika jina la Yesu Kristo. Ninasema majira yanakuja katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi wewe ni mkio namna gani, Mungu anainua watu toka mavumbini, atakuweka pale juu katika jina la Yesu Kristo. Nisikilize, hauna gari, utakuwa na magari, sio gari, katika jina la Yesu Kristo. Sasa itakuwaje? Sio juu yako, pesa itatokeza kutokana na muunganiko wako na nani? Na Yesu Kristo. Najiandaa, nikiweka mkono wangu juu ya kichwa chako, mbingu zitafunguliwa kwa ajili yako. Mbingu, Biblia inasema kwamba na Yoshua akawa na roho ya hekima kwa sababu Musa alikuwa ameweka mkono wake juu yake. Jinsi maneno nilivyo, nguvu unayotembea nayo, ujasiri nilio nao, nikiweka mkono wangu juu yako, ninavihamisia ndani yako. Nisikilize, nataka kujizaa mwenyewe, nitajibeba mzima mzima, najiweka kwako. Popote ulipo, hekima unatembea nayo, utatembea nayo katika jina la Yesu. Mahali popote ukikanyaga, utakanyaga na nguvu za Mungu aliye hai. Shetani tutamtesa katika mji, tutamtesa kwenye ardhi, sio kidini, tutamtesa kupitia pesa, ufunuo, mwamba ambaye Yesu Kristo. Tutaimba wimbo baadaye kidogo. Mwamba ni Yesu, mwamba ni Yesu. Hakuna mwanaume mwingine bali na Yesu Kristo. Amen. Njoo tuambie Kiingereza cha kitu fulani na wewe. Mume amefanya nini? Mimi ya kuhubiri unaona?
Haleluya kanisa.
Washa, washa, washa moto wa imani.
Haleluya kanisa. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya watakatifu wake na kwa ajili ya mtumishi wake Nabii Pastor Clems. Zimekuwa ni siku chache zilizopita, lakini kuna unabii baadhi niliukamata. Wa kwanza ni huu hapa. Huu unabii wa kitambaa ambao mtumishi ameuachilia kwenye kitambaa ni wa ajabu sana. Kwa nini nimesimama kushuhudia katika manto hii? Manto hii imeniletea muujiza ndani ya nyumba yangu. Ni miaka mingi tangu nimuoe mke wangu, Lakini alikuwa na shida katikati ya mgongo, yaani alikuwa akinieleza kwamba katikati ya mgongo ni kama palikuwa pameachana, kuna ufa fulani kwa muda mrefu. Kwa hiyo kulikuwa na hewa fulani inapita, analalamika sana maumivu, wakati mwingine namchukua hata anakaa anashindwa kufanya kazi. Lakini niliwaza kwa jambo lile kwa muda mrefu kwamba sina pesa za kupeleka Bugando wala Muhimbili wala hospitali yoyote ile, lakini jibu nililipata, ukimtumikia Mungu kwa moyo mmoja, Mungu anafanya. Haijalishi na shilingi ngapi, haijalishi na mabilioni, lakini Mungu ni mwaminifu hata kwa kile kidogo. Nimemwona Mungu kupitia manto, miujiza mingi, lakini leo nitazungumza michache, maana Waingereza wanasema all things is coming.
Hallelujah! Hicho ni Kiingereza. All things is coming. Hey. Hata kama ni broken ni Kiingereza. Kimeeleweka. Nasema kitaeleweka. Kwani hamjamuelewa? Mmemuelewa. Watatuelewa. Amen. Tuendelee, tuendelee.
Namshukuru Mungu, nilikuwa na ujenzi pia kwa ajili ya nyumba yangu. Ni miaka mingi nayo imepita, nilijenga ikafikia kwenye boma, nikashindwa kila chochote cha kufanya, lakini nikawa nimewezeshwa na nguvu ya Mungu nyingine kuvuta maji. Nikawa nalalamika kuhusu ile nyumba, lakini kabla ya kuja mahali hapa nilikutana na neno, nikaambiwa kile unachokilalamikia na kukaa unanung'unika, mwachie Mungu naye atafanya. Hivi nilivyosimama mbele zenu, nimepata mfadhili wa kuimaliza ile nyumba yote.
Glory to God.
Na pia nina ushuhuda mdogo, mimi nauona ni mkubwa machoni pangu, kwa sababu kipindi cha nyuma nilikuwa nimefungua akaunti benki ya Posta kwa sababu ya maisha ninayoishi na hali fulani ambayo nilikuwa nikipitia changamoto. Maisha yalifikia mahala nikawa nimeifunga ile akaunti, lakini kwa neema ya mahali hapa nimefungua akaunti nyingine NMB. Amina, jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen. Wengine wanakujaga hapa nyoronyoro, wakikamata channel wanainuka juu. Wakati wa kukakaa na kuzubaa umekwisha. Weka macho hapa vizuri, weka macho hapa vizuri, uondoke na kitu mahali hapa. Amen. Tuambie na wewe, huyu anaandika shuhuda kwa alikuwa amesubiri waishe ishe, afu yeye aishirie tu ndio kiranja wa shuhuda. Amen. Twende kazini sasa na wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Yes, amen.
Na mimi nayo sababu ya kumshukuru Mungu. Namshukuru Mungu kwamba watoto wangu yani wamefunguliwa. Siku ile mtumishi wa Mungu ametupa manto. Nikasema Mungu wangu hata nazichukua kule, yani nikasema Mungu wangu, haki ya Mungu yani mnaonekana yani.
Haki ya Mungu ya Haleluya. Utakuwa na furaha kwa kutimiza katika jina la Yesu Kristo.
Namshukuru Mungu, niligawia watoto, nikampa mtoto wangu Fei alikuwa afanye vizuri, nikampa ile manto, yani amefika amefanya mtihani, anambia mama A, Martha na A, Science na A. Nikamshangaa Mungu, nikamshukuru Mungu. Brenda akasema mama umempa manto, ndio nikaichana katika ile manto, nikawapa wote wapate. Namshukuru Mungu kwa hekima hiyo imefanya maajabu. Pia namshukuru Mungu nilitoa dhabihu kwa ajili ya biashara yangu. Namshukuru Mungu shoka yangu imeelea. Namshukuru Mungu nimekuwa nikiona milango ya ajabu ikifunguka kwa biashara yangu. Mungu awabariki.
Amen. Leta hapa maiki yangu. Kamata kamera tu. Mungu akitaka kukuinua Mtanzania atatuma mtumishi wake. Na mtumishi wake ni wa namna gani? Mtumishi wake ni wa kuheshimiwa. Amen. Mtumishi wake kila anachokisema huwa kinakuja kutimia. Nabii wa kweli ni wa namna gani? Yule ambaye anasema na kinafanya nini? Kinatimia. Hasemi maneno tu. Hasemi maneno tu. Anasema na sio kusema tu. Sikiliza, kuna mambo mawili hapa. Kuna Sauli alikuwa anatafuta punda wa baba yake waliopotea. Amezunguka sana, amewakosa. Lakini alikuwa na mtumishi wake. Jina la Bwana libarikiwe. Mtumishi wake alikuwa na hekima. Walipochoka sasa, Sauli anamwambia turudi nyumbani, wamepigika, hawana la kufanya. Sijui ni nini kimekufanya upigike, sijui umetafuta nini muda mrefu kimekosekana, na unakwenda kukata tamaa. Unasema sasa nirudi tu nikakae nisubiri kufa. Umefika mahali ambapo shoka huwa inaelea. Akamwambia sasa tumekosa, turudi. Mtumishi huyo akasema hapana, tusirudi, kwa sababu hapa tulipo katika mji huu yuko mtu wa Mungu. Biblia ya Kiyahudi haijasema haina ile ya, anasema the man of God, haina of God. Biblia ya Kiyahudi imesema.
Inasema mtu Mungu. Ikiwa na maana gani? Mtu wa Mungu nyakati zile alikuwa ni mtu ambaye anaogopa na kuheshimika sana. Kwa sababu gani? Alikuwa anaonwa ni mtu ambaye Mungu amejichukua mzima mzima akajiweka ndani yake. Kwa alikuwa anamuita mtu Mungu. Unanielewa? Kwa maneno ya Kiyahudi. Kwa ni mtu ambaye sio wa kawaida. Walikuwa wanamwangalia kwa jicho la tofauti. Anaitwa mtu ambaye ni muonaji, Esia. Kwamba ana uwezo wa kuona visivyoonekana na kila anachokisema kinakuja kutimia. Ni mtu ambaye sio wa kawaida. Kwa yule mtumishi wa Sauli akamwambia, hapa ndani ya mji yuko mtu wa Mungu, twende tukamwone. Anasema huyu mtu wa Mungu ni honorable, ni wa kuheshimiwa, ana maisha ya kona kona. Ukiangalia maisha yake ni maisha ya ushuhuda, kila kitu kinasomeka, ni kama kioo, unaona nje ndani. Ana kitu, ni mtumishi wa Mungu. Manabii wa kweli wako hivyo. Wewe unaona nabii wa kweli ambao anachanganya mambo? Hapana. Nabii wa kweli yuko straight, mambo yote yako wazi, kila anachokifanya kinasomeka, hakuna kona kona, hakuna cha kuficha. Sikiliza, nitapiga muujiza wa hela hapa, watu kupata hela, nitakuonyesha na kwa namna gani. Inaweza nikasema hela yenyewe kwenye mfuko, lakini nakuonyesha kwa wapi tufai. Sikiliza, ni watu unaongea na prophet wa tofauti hapa. Nitazungumza pesa itaingia kwenye akaunti yako, nitakwambia inaingia namna gani. Naelewa? Sikiliza, Biblia inasema kwamba yote yawezekana kwake aaminiye. Biblia inaposema yote yawezekana kwake aaminiye, na kwa Mungu yote yawezekana. Kama Mungu anaweza kukupa mtoto tumboni, anaweza kuingiza hela kwenye mkono wako. Kama Mungu ambaye alimwambia Petro aende akaloe samaki afungue ndoano akute pesa, huyo Mungu anaweza akaingiza pesa katika maisha yako. Kuna mtu anachokizungumza mahali hapa. Nisikilize, unaweza ukatoka hapa ukaenda nyumbani, unaelewa vizuri, ukaenda nyumbani umeacha kilo moja ya unga ukakuta 10. Unaweza ukatoka hapo ukaenda nyumbani umeacha kilo moja ya nyama umeibandika, ukaenda ukakuta kilo 2. Amuelewe ninachokizungumza. Tuko majira hayo sasa hivi. Utamuona Mungu analeta miujiza kwa kawaida. Mungu ataleta miujiza isiyo ya kawaida mahali hapa. Baada mjaona kitu, mtajua kwamba kipindi kidogo nimekwambia nimetoka shule. I am Justus Christus, naitwa Justus Christus. Hii ni namba nyingine. Nakueleza. Shetani, kitu kinaitwa umaskini tutakifinyanga sawa sawa. Usiogope, uko mahali sahihi. Mungu msaidie watu wao waelewe. Najua Mungu katuma watu wengine kama mimi katika mji, wako watu wengine kama mimi katika nchi. Tuko watu wa namna hiyo. Mungu wasaidie Watanzania waelewe umeachilia watu katika nchi. Kwa sababu watu wasipoelewa miujiza itawapita. Una gari utaongeza lingine. Unaweza kwenda nyumbani umepaki gari kwa gari lingine imepaki pale. Basi inawezekana hii. Kwa Mungu yote inawezekana. Sasa inawezekana hii. Iwe kwako sasa ni yako. Ni basi ushuhuda mmoja mahali fulani. Mtumishi wangu alitoa ushuhuda akasema kwamba walifanya maombezi kanisani. Dada mmoja alikuwa na shida fulani, wakamwombea. Walipokuwa wanamwombea, wakaachilia moto wa Roho Mtakatifu. Mtumishi wa Mungu hujui nini kinaendelea. Achilia moto wa Roho Mtakatifu. Yule dada anatoka pale, ana drive gari yake anakwenda nyumbani. Karibu na nyumbani kwake pale kulikuwa na mti mkubwa ambao mti ulikuwa unatoa kivuli kwa ajili ya watu na kupaki gari chini ya mti. Alipokaribia namna hii pale akakuta mti haupo. Sikiliza, si kwamba umekatwa, si kwamba umeng'olewa alafu unaona udongo, ni kwamba mti haupo, haupo. Sikiliza, shetani hujui, shetani anafanya, shetani anaweza akajipanda mahali akakaa akawa kama kauvuli, alafu kazidi kumpanda panda, lakini fire inapokuja yote yaliyopitika maishani mwako yanakwenda kuondoshwa na kupotea katika jina la Yesu. Bwana anasema mke wake siku kulikuwa na nini kwenye uti wa mgongo. Sikiliza, anaweza akawa alikuwa anaingia makanisani, anaweza akawa alikuwa anaenda makanisani, anaweza akawa alikuwa ni Mkristo, Lakini kuna channel usipokamata utateseka pamoja na Ukristo wako. Kwa hiyo unakutana na mtu fulani anakusaidia kidogo kukamata channel. Ukikamata haina maana kwamba makanisa mengine si makanisa. Makusanyiko mengi. Kanisa la Kristo ni moja, ila makusanyiko mengi, na yanatenda kazi katika karama tofauti tofauti. Roho Mtakatifu akafanya kazi, si mimi. Hakuna karama ambayo mtu anaimiliki ya kwake. Karama zote ni za Roho Mtakatifu. Yeye anafanya kazi ndani ya kila mtu aliyemtuma. Nasema kitakachoibuliwa na Mungu ndani yako, kitakachoibuliwa ndani yako kitakuwa ni kitu kisichokuwa cha kawaida katika dunia hii, na dunia itaishi kukiona na matokeo yake katika jina la Yesu Kristo. Tunaona kitu kinatoka ndani yako, naona kinazaliwa. Utajiri utakaochomoka ndani yako, familia yako na ukoo wenu utafaidi huo utajiri katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu hapa mmefanya kazi katika jina la Yesu Kristo. Biashara yako iliyolala, biashara yako iliyokufa inakwenda kuinuka kabla hujatoka hapa ibadani katika jina la Yesu Kristo. Haitakuwa vinginevyo, itakuwa kama ninavyosema. Haya ndio majira yako ambayo umekuwa ukiyasubiri, nayo yamewadia kwa ajili yako. Lakini juu ya Petra hii, najua wewe ni mnyonyo, lakini juu ya ibada hii kanisa linakwenda kujengwa na linaanza na wewe. Unakwenda kujengwa katika jina la Yesu Kristo. Mungu anajenga maisha yako kupitia ufunuo, sio kupitia dini. Kupitia nini? Ufunuo. Kupitia ufunuo. Unajua Yesu hakuwa na tatizo na malaya. Yesu hakuwa na tatizo na walevi. Yesu hakuwa na tatizo na majambazi na wezi. Watoza ushuru walikuwa marafiki zake. Yesu hakuwa na tatizo na wavivu. Watu ambao Yesu alikuwa na tatizo nao ni watu wa dini. Ni watu wa tamaduni, desturi na mazoea. Ni watu ambao wanataka kukawaidisha. Hao walikuwa kikwazo kwa Yesu Kristo. Ni watu ambao Yesu anapiga gia ambazo za kawaida, wanachanganyikiwa. Pasta, kwani mkono ni nini? Hii ni gia nyingine. Niliwapa kitambaa, napiga gia nyingine. Kwani mkono ni nini? Unakwenda kuona mkono katika jina la Yesu. Tunatembea katika ufunuo. We are apostolic, we are prophetic. Sisi ni watu wa kinabii. Kwa tunakwenda kama tunavyofunuliwa. Na anasema juu ya ufunuo huu, natembea leo na ufunuo wa mkono, na mbingu zinakwenda kujibu katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu kajiandaa hapa kupokea muujiza wake. Kuna mtu hapa kajiandaa, usijui unataka nini, lakini unachokitaka kinakwenda kuzaliwa hapa leo, sio kesho. Leo ndio leo. Nasema leo ndio leo. Nasema leo ndio leo. Sikia kilio chao. Haijalishi maisha yako yamekuwa namna gani, ninazungumza na maisha hayo. Ninasema kabla mwaka huu hujafunga, huu mwaka huu utakuwa story katikati ya jamaa zako katika jina la Yesu Kristo.